Tukiacha unafiki, huyu mwana Pacome Zouzoua, huyu raia wa Ivory Coast, huyu mshikaji sio poa. Yaani kwanza bila kupepasa macho, kupepesa macho, sijui nini kufanyaje, mwana akajituma sana. Yaani kwanza mshikaji yuko vizuri, anajua kudribble, anajua kuingia nazo mpaka ndani. Yaani kipindi ambacho alikuwa anachukua mpira mshikaji, chochote kile alikuwa ana uwezo wa kufanya. Waarabu alikuwa anashindwa kwamba mshikaji wamdhibitie sehemu gani, na jamaa alikuwa na uwezo akisema atoe pass, pass inakuwa sahihi, akisema ingie nazo ndani, penetration pass zilikuwa zinaonekana vyovyote vile, yani mshikaji alikuwa ni mwiba sana leo. Kwa hiyo mimi kama mimi, sawa, ndio mimi ni mpinzani wake, mimi ni Msimbazi Simba, lakini kiukweli mshikaji amepambana kwa kiasi chake. Mi nampa big up zangu zote. Mshikaji yuko vizuri na siku yake leo imeenda imeweza imefana kwa ukweli. Kwa hiyo kitu kizuri lazima ushare na wenzio. Kwa hiyo mimi kama mimi sina iana, yani sina chochote, sina kinyongo naye, nakubali uwezo wake na appreciate kwa kitu ambacho anakifanya. Ya, na appreciate kwa kitu ambacho anakifanya na sina iana, kama nilivyosema, sina iana naye kwa sababu ukiangalia mpira ambao ameucheza mshikaji, sijui nisemeje, mpira mkubwa, mpira yani. Oya Pacome, sikia na sister yangu mmoja bebe tatu kama vipi, sio kesi.